About Bongo TV.
Yo, what's up?
Kama You speak Swahili or English?
Kama mwanangu.
Au unaongea Kiswahili wewe?
Both.
Okay.
Yeah, but
Unajisikiaje kwanza kupoteza mchezo wa leo?
hapi mwanangu, hii ni mpira mwanangu. Hii ni mpira. Ndio mpira. Ila wakuja Lubumbashi mwanangu. Lubumbashi ndo wataona nini mpira, like the real ball.
Unafikiri Yanga waliwawini wapi nyinyi mpaka mkapoteza?
Amna, like timu ambayo tumecheza leo ilikuwa Mazembe B, yani wachezaji wengi wamebaki huko kwa sababu wameumia, yeah, wameumia. Yeah, so.
Kwa hiyo ni Mazembe B.
Ya Mazembe B wengi.
Yanga wamecheza Mazembe B.
Yani Mazembe wachezaji ambao walicheza leo ni Mazembe B. Yeah.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga wakiwa wanashangilia kumbe wamecheza na Mazembe B? Unawaambia nini?
Yani nawapongeza sana kwa sababu like kama tungewafunga leo like ingekuwa msiba wa taifa. Unaona, ingekuwa msiba wa taifa kwa sababu nampongeza bro wangu, yeah, like
Inakuwaje kaka?
Mambo vipi?
Ni jamaa yako wewe.
Je, huyu jamaa yangu kabisa.
Sasa una nini la kumwambia?
Mimi ninachotaka kumwambia ni kwamba yeye anasema kwamba tunawafunga Mazembe B. Ingawa kulikuwa kuna Jephte Kitambala, sijui kulikuwa kuna Seji Mukoko Tonombe, kulikuwa kuna Zemanga Soze, wachezaji wao wote. Yeye anasema kwamba tumewafunga Mazembe B. Yeye ananiambia hivi, tuende sisi Lubumbashi. Sisi tunaambiaje? Sisi tutakuja Lubumbashi kwa wengi. Tukija Lubumbashi, tukija kule, si hapa tunapiga bao 3 na kule yenyewe 3-1. Yaani huku 3-1 kule 3-1, mambo yanajirudia vile vile.
haiwezekani.
Kutokana na hichi ambacho Yanga amekifanya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa, robo finali unaiona?
Robo finali mbona ni nyeupe kabisa, kwa sababu hapa tunaenda kukutana na timu Kibonde anaitwa Bamako. Yule Bamako tunaenda kuchukua pointi 3 kule kwake, alafu tukirudi hapa kwa Mkapa tunampiga hata goli 4. Tunachukua pointi 6. 6 hapa za Bamako, 3 za Mazembe hapa washatupa. Ehe, kwa wale Waarabu wengine wakishakuja hapa watatupa zingine 3 hapa tunazimaliza, tumeshapita.
Unasikia hayo?
Anasikia msikia tu.
Mimi lakini kwa ungwana wetu, au sio?
Haya maneno tu, haya maneno.
Kwa ule Afrika wetu na sisi, unajua Mazembe wana mchezaji Mukoko Tonombe alichezea Yanga, umeona eh? Kuna akina Moloko, kuna akina Mayele, wote wanatoka za Kongo. Mimi ninaombea na wenyewe kwenye mechi zao wafanye vizuri. Kundi letu sisi, Yanga amalizie wa kwanza, wa pili amalizie Mazembe. Tuondoke wote. Tuachane na hawa Bamako, Monastiri, sijui nani, wote tuondoke nao. Mimi nataka tuondoke na Mazembe, lakini tukiondoka nao sisi tuondoke kama juu, kwamba tunawaambia Mazembe mwaka huu nyie mnamaliza wa pili, sisi tunamaliza wa kwanza.
Shukrani sana kaka.
Sisi hatutaki robo finali, sisi tunataka finali.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Kuvunja rekodi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bwana, kwanza naitwa Daudi Yanga, niko na mwenyekiti, mimi ni katibu wa kundi la wakali wa VIPB, nipo na mwenyekiti wangu hapa Mshamu Yanga. Kwa ujumla tuseme kwamba nawashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao tumejitokeza kwa wingi na tumeujaza uwanja.
Asante sana.
Vile vile niwapongeze wachezaji wote wa Yanga, naamini wanaotazama video hii muda huu, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla na uongozi, sekretariat nzima, kwa kweli wametuheshimisha. Wamesimamia mechi vizuri na ni kweli wamefanya tuweze kufurahi wana Yanga. Sasa basi, kubwa ambalo nataka niwaambie watazamaji muda huu ni kwamba Yanga tumeweka rekodi, timu ya kwanza kuifunga TP Mazembe ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, ambako namaanisha kumfunga TP Mazembe, timu kubwa inayomilikiwa na Moise Katumbi, bilionea mkubwa duniani pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Yanga pekee ndio imemfunga Mazembe ndani ya Afrika Mashariki. Mazembe unawaona hawajawahi kufungwa mchezo wote Uganda wala Kenya wala Tanzania. Kwa hiyo kwa wewe Mganda ambaye unanisikiliza muda huu pamoja na Mkenya ambaye unanisikiliza muda huu na Mtanzania kwa ujumla, hata kama uipendi Yanga, piga kifuani mara tatu, sema asante Mungu, asante Yanga Afrika popote ulipo, kwa sababu tumewaokoa Watanzania pamoja na Wakenya pamoja na Waganda kwa ujumla. Na tumeweka rekodi nyingine ndani ya mashindano haya. Hii naomba wachambuzi muizungumzie. Ndani ya mashindano hayo, timu pekee ambayo imepata ushindi wa magoli mawili ndani ya dakika 12 ni Yanga pekee. Leo tumeweka rekodi hiyo. Kwa hiyo tuseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa ushindi tuliopatikana siku ya leo. Hilo ndo kubwa zaidi.
Mnafikiri mliwawini wapi wapinzani wenu?
Sisi tulipowawini wapinzani wetu, sisi ni wakubwa. Unapozungumzia Yanga, Yanga ni lidude moja likubwa sana ndani ya nchi hii. Yaani ukisema Yanga unazungumzia dunia. Unajua dunia.
Dunia au tuseme kama vile bahari, kitu ambacho kikubwa sana. Hiyo ndo Yanga tulipo win sisi wale. Sisi ni wakubwa. Ukubwa wetu tumeuonyesha leo. Tumeshinda na bado tumepiga mpira na tumewalipia kisasi ndugu zetu Simba, ambako watani zetu jana walipigwa hamsa thalatha, ambako ni tatu walipigwa kupitia timu ya Raja Casablanca. Walipigwa tatu ndugu zetu jana, sisi tumewapiga tatu. Na kosa kubwa ambalo ndugu zetu walifeli kuingia uwanjani kinyume nyume, walitoka Uhasibu kule mpaka uwanja wa Taifa kinyume nyume, mganga akawadanganya. Ndugu zetu niwaambie, mpira una uchawi, mpira ni mazoezi, mpira na usajili, na mpira ni hamasa. Ndugu zetu jana uwanja una mapengo kibao. Sawa? Uwanja una mapengo kibao jana walikuwa wamejazana pale, lakini wako uwanja una mapengo.
About Bongo TV.